Tap tap screen, tap tap screen, njoo katika hii live. Kuna mambo nyeti leo nataka kuyasema hapa kuhusu mke na mume. Ukiwa wewe kama mwanaume, mke wako asikuzoe kabisa, eh? Asilete nywi. Akileta unywi, basi wewe umpe unywi nywi. Nashangaa mkeo anakuletea upumbavu na wewe bado unasema tu, unatoa komenti kabisa kwamba mke wangu ananizingua sana, ananiumiza kichwa. Wewe, kuna kikao cha wanaume unakujaga kweli wewe? Eh? Au ndo unakaa kwenye benchi la nyuma unasinzia kwenye kikao, ndio? Wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga namna gani wewe? Unaruhusu mkeo anakuzoea kijingajinga, unaruhusu mkeo akuzoea kipumbavu pumbavu. Ah, mimi siwezi. Mimi akiletaga tu unywi nampigaga makofi kweli. Ujinga wasipendi. Oh, nini? Nampigaga kweli. Inabidi nyie wafuasi wangu mlonifollow mnifuate mimi, sawa? Mimi niwe kama kigezo kizuri kwenu nyinyi, sawa eh? Wanaume tunakuwa ngangali, hamna umamama, sawa? Wewe Kisamvu, wewe leo umeniamkia kweli? Mke wangu, unajua kabisa mimi hapa niko live. Nitakuamkia baadaye. Nitakubabua makofi, nitakubabua makofi. Mambo yako ya TikTok na mimi nani mwenye thamani? Ai, hebu amkia. Tatizo mada. Mada ambayo nilikuwa naizungumzia ni nyeti sana. Sio kama nakataa kukuamkia. Nitakuamkia baadaye. Mama, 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 kichwani kwangu. Nitakuja nikupasue mgumi. Nitakuja nikupasue mgumi wewe. Hebu amkia. Shikamoo mke wangu. Shikamoo. Toba. Kuna komenti tena huku. Huyu jamaa anaitwa Gaddafi Fighter. Eti anasema kati ya mimi na mke wangu nani akileta unywinywinywi anapigwa. We mpumbavu, na kubloku. Shuka kwenye live yangu mshenzi matusi wewe. Mke wangu, usingesubiri tu nishuke live, eh?